Karibu marafiki, tuzungumze kuhusiana na mahusiano, mapenzi na ndoa. Nahisi hautabaki kama ulivyo. Mada ya leo inaitwa kwa nini umekuwa unaachwa kila wakati, haujui tatizo ni nini. Endana na mimi ili nikupe content za kutosha. Mie ni mtangazaji wako naitwa H Khan from Baloge TV. Don't forget subscribe, like, comment, share kwa wapendao. Ni rahisi kusogea mbele zaidi katika kujua jinsi ya kutatua tatizo ulilonalo. Katika mada hii nazungumza zaidi na wanawake. Wapo wanawake wengi sana ambao wanahangaika kwa sababu ya kuachwa kila siku. Kila mwanaume anayekuwa naye baada ya muda mfupi tu anamuacha, anaachana naye. Hajui tatizo, badala yake anaishia kulialia tu. Kulia kwako hakutakusaidia lolote kama hautakaa chini na kujiuliza ni wapi kwenye matatizo, ni sehemu gani huwa unakosea. Kujua chanzo cha tatizo ni mwanzo mzuri sana wa kuelekea kwenye kupata ufumbuzi. Una miaka 24 tu, lakini umeshakuwa na wanaume zaidi ya 6. Hili ni tatizo tena kubwa sana ambalo linahitaji dawa ya kuliponya na sio kulituliza maumivu. Sikia kilio cha huyu dada, na mnukuu, anasema: mpaka sasa nimechoka, nahisi kama sitakiwi kuwa na mpenzi, maana kila ninayekuwa naye lazima aniache. Neno nakupenda halina thamani kabisa katika maisha yangu ya sasa. Yaani nimechanganyikiwa kabisa. Kaka H Khan, utanisaidiaje niweze kupenda tena? Unamsikia? Hayo ni maneno ya dada Hamida, mkazi wa Sinza jijini Dar es Salaam, ambaye alipata kuzungumza nami ofisini kwangu alipofika kuomba ushauri. Kilio kama cha Hamida kipo kwa wanawake wengi sana nchini. Hamida huyu aliondoka akiwa mpya baada ya kuzungumza naye kwa takriban masaa 2. Niliongea naye mambo mengi sana ambayo mengine siwezi kuyazungumza yote hapa, lakini kwa uchache sana. Endelea kufuatilia mada zangu, basi utajua mengi zaidi niliyoyazungumza na Hamida. Don't forget to subscribe, Like, comment, share ili twende sawa.